Na unaweza kutuma maoni yako pia katika haya ambayo tunayazungumza. Nini mtazamo wako wewe, na nini ambacho unakitazamia sana na nini ambacho unakihofia sana katika muhula huu wa pili wa Bwana Donald Trump ambaye amerudi kule nyumbani tunaita amerudi kwa ushindi wa kishindo kama unavyosikia hapo, ameshinda almost kila kitu katika vile vitu vikubwa vikubwa. Tumeona baadhi ya mambo ambayo tayari amekwisha kuyafanya ni kupendekeza majina na kuchagua majina ya nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali mpya. Lakini kubwa zaidi lililowashangaza wengi ni lile la kumchagua Bwana Elon Musk ambaye ni bilionea namba 1 ulimwenguni kwa sasa hivi, na makampuni yake makubwa makubwa. Hii inaleta ishara gani kumchukua mtu tajiri zaidi kumuingiza katika serikali?
Kwa hiyo kama angekuwa ni Elon Musk pekee ambaye amenyanyua eyebrows, ningeweza kulidiscuss kwa upana zaidi kwa kumzungumzia Elon Musk. Lakini unajua, labda nikwambie kwamba kwa mfano sisi wote tunacheza, tunazungumzia mchezo wa soka. Kama ikitokea kwamba ni mchezaji mmoja amekosa penalty, tunaweza tukamzungumzia mchezaji. Lakini ikitokea kwamba kila mtu ambaye kocha anamchagua kwenda kupiga penalty anakosa, alafu watu wote wanajua kabisa kwamba wakati anamwambia aende akapige, yule mtu alikuwa anakwenda kukosa, then tunaanza kumfikiria kocha kuliko wachezaji waliokwenda kupiga. Hao waliowekwa sasa hivi unaangalia ni kama vile sio katika kupredict, sio katika kutabiri mafanikio yao, lakini ukiangalia ni kama vile tunafanya production ya reality show fulani hivi, unajua. Ni maproducer, ni watu ambao walikuwa hivi, ni watu ambao wachache sana ambao walikuwa na uzoefu katika kuongoza nchi. Tunaweza tukawa na mafanikio kwa sababu inawezekana kila kitu kikawa kipya, na kama ambavyo unajua alisema Mandela, itaonekana haiwezekani mpaka itakapowezekana. Lakini pia wasiwasi ni ule ule kwamba kuna wakati ambao experience is the best teacher, na hawa watu hakuna ambaye iko naye.